Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tunayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Manchester United ambayo siku ya hapo jana iliweza kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wenyeji wao Viktoria Plzen katika dimba la Doosan Arena, ambapo Hojlund alisaidia klabu yake Manchester United kupata matokeo hayo. Waliweza kuingia kambani mara mbili. Goli la kwanza alifunga dakika 62 ya mchezo na goli la pili akafunga dakika 88 ya mchezo, kabla ya wao Plzen kuweza kupata goli la kufutia machozi kupitia kwa Velda dakika 48 ya mchezo. Sasa Manchester United inapata ushindi wake wa kwanza ugenini kwenye michuano ya Ulaya tangu Machi 2023, huku Hojlund atafikisha magoli 5 kwenye Europa League na ndio kinara wa magoli kwenye ligi hiyo. Lakini nikukumbusha pia kwenye michezo ambayo imechezwa siku ya hapo jana, Roma dhidi ya Braga, Roma ameibuka na ushindi wa magoli 3-0. Hoffenheim dhidi ya FCSB ambapo mechi imemalizika bila kufungana, lakini Rogers dhidi ya AZ Alkmaar mechi imemalizika 2-2. Monaco dhidi ya Galatasaray mechi imemalizika 2-2. Olympiacos dhidi ya Twente mechi imemalizika bila kufungana. PAOK dhidi ya Ferencváros mechi imemalizika PAOK kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Union SG dhidi ya Nice, Union aliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri kwa Manchester United wakiibuka na ushindi huo, na unaweza kusema kwamba hii ni salamu kuelekea kwa Manchester City kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukipata ama kuhusiana na matokeo mazuri ambayo yameendelea kuwakuta. Utakumbuka tu kwamba wao na mchezo siku ya Jumapili tarehe 15 ambapo Manchester City dhidi ya Manchester United, wote wako kutoka jiji la Manchester na wanakutana kwa ajili ya kwenda kukitwanga, lakini nani atakuwa mshindi? Na utakumbuka tu Manchester City hajawa na matokeo mazuri katika mechi zake 10 za mwishoni, na utakumbuka tu siku ya hapo jana pia hakuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Juventus baada ya kuweza kupoteza pia. Na hiki ndicho ambacho kinaendelea kumkuta mwalimu Pep Guardiola Sala baada ya kichapo ambacho kimeendelea kutokea mara kwa mara katika klabu yake Manchester City. Itakuwa vipi ama itakuwaje kwa upande wao? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, kwa sababu salamu yao ni kama vile imeweza kufika, ama ujumbe ambao Manchester United wanautuma kwa Manchester City ni kama ushaweza kufika tayari na kumfikia mwalimu Amorim, na ameshaweza kumtumia Pep Guardiola Sala. Sasa Pep Guardiola Sala, jambo la kuendelea kusubiri kwamba ujumbe ameupata na itakuwa vipi Jumapili, jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kwamba Manchester City atafufukia kwa Manchester United ama United ataendelea kuonesha makali yake chini ya mwalimu mpya Ruben Amorim ambaye ndio kocha mkuu ndani ya kikosi cha Mashetani Wekundu kwa maana Manchester United. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.